DW Habari za Afrika.
Nairobi. Mamlaka ya kudhibiti viwango vya dawa nchini Kenya imeamuru kurejeshwa kwa dawa ya kikohozi ya watoto ya kampuni ya Johnson and Johnson. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja tu baada ya Nigeria kuamuru kurejeshwa kwa dawa hiyo ya Benylin Pediatric. Idara ya afya nchini Nigeria ilisema vipimo vya maabara vya dawa hiyo ya maji vilionyesha kiwango kikubwa cha aina ya kemikali inayohusishwa na vifo vya makumi ya watoto nchini Gambia, Uzbekistan na Cameroon tangu mwaka wa 2002. Bodi ya dawa na sumu nchini Kenya PPB imesema katika taarifa imeanzisha uchunguzi na kushauri kuwa mauzo ya baadhi ya dawa hizo yasitishwe na kurejeshwa kwa wanaozisambaza. Kampuni ya Kenvue ambayo sasa inamiliki chapa ya Benylin baada ya kuuzwa kutoka kwa kampuni mama ya Johnson and Johnson mwaka jana haijajibu mara moja ombi la kuitaka itoe kauli. Bodi ya sumu nchini Kenya imesema dawa zinazorejeshwa zilitengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson nchini Afrika Kusini mnamo Mei 2021 na muda wake wa matumizi unamalizika Aprili 2024. Moroni. Karibu wafungwa 38 wanasakwa baada ya kutoroka kwa urahisi kwenye jela moja ya Komoro yenye ulinzi duni wakitumia lango kuu. Maafisa katika kisiwa hicho cha bahari ya Hindi wamesema mahabusu hao walitoroka kwenye jela hiyo yenye msongamano mkubwa wa watu katika mji mkuu Moroni, katika tukio lililopangwa na mwanajeshi aliyekuwa kizuizini. Waendesha mashtaka wamesema wafungwa hao walitumia usalama uliolegea katika kufanikisha njama yao na hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Mwendesha mashtaka mkuu Ali Mohamed Junaid amesema askari aliyekamatwa kuhusiana na kifo cha shabiki mmoja wa kandanda ambaye alipigwa risasi na vikosi vya usalama vilivyokuwa vikiudhibiti umati wa mashabiki kabla ya mechi ya kufuzu katika kombe la dunia mwaka jana, anaaminika kupanga tukio hilo la kutoroka wafungwa. Mkuu wa idara ya magereza Ali Said amesema askari huyo ni mmoja wa wafungwa waliotoroka na hakuna hata mmoja aliyekamatwa kati yao. Matukio ya wafungwa kutoroka jela hutokea mara kwa mara katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yenye idadi ya watu 870,000. Niamey. Mlipuko wa bomu umewaua wanajeshi 6 wa Niger karibu na mpaka na Mali. Hayo yamesemwa na jeshi la Niger likiongeza kuwa karibu magaidi 10 waliuawa baadaye katika mashambulizi ya anga. Wizara ya ulinzi imesema gari la doria za jeshi mapema wiki hii lilipigwa na bomu la kutegwa ardhini karibu na kijiji cha Tingara. Askari wengine walijeruhiwa na kupelekwa hospitali. Niger iko chini ya watawala wa kijeshi waliokamata madaraka katika mapinduzi ya Julai, wakidai kudorora kwa hali ya usalama kama sababu ya kufanya hivyo. Lakini machafuko ya itikadi kali ambayo yamekuwepo kwa miaka 8 yanaendelea. Msafara huo wa doria ulikuwa njiani kutoka Inates katika eneo la magharibi la Tillabéri ambalo hukumbwa na mashambulizi ya makundi ya itikadi kali. Jeshi limesema kuwa baadaye lilifanya shambulizi la angani baada ya kuwasaka wale lilosema walihusika na kuwaua baadhi yao. Washington. Marekani itaihimiza jumuiya ya kimataifa kuchangisha zaidi ya dola milioni 1 katika ufadhili wa ziada ili kukabiliana na mgogoro wa Sudan. Mjumbe maalum wa Marekani nchini Sudan, Tom Perriello, amesema Washington itawashinikiza washiriki katika mkutano wa wafadhili kuhusu mzozo huo wa kibinadamu utakaoandaliwa mwezi huu. Mjumbe huyo amesema anatumai washirika kote duniani watavipa kipaumbele vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan na kwamba nchi zaidi zitajitokeza katika kongamano la wafadhili mjini Paris Jumatatu ijayo. Aprili 15 itakuwa ni mwaka mmoja tangu mzozo huo ulipozuka baada ya mvutano wa muda mrefu kutokea na kusababisha mapigano makali kati ya jeshi na kikosi cha Rapid Support Forces RSF. Paris. Mkenya Eliud Kipchoge anatarajia kuweka historia kwa kushinda medali yake ya tatu mfululizo ya Olimpiki ya mbio za marathon katika michezo ya mwaka huu mjini Paris. Mwethiopia Abebe Bikila, Waldemar Cierpinski kutoka iliyokuwa Ujerumani Mashariki na Kipchoge ndio wanariadha pekee walioshinda medali mbili za dhahabu za Olimpiki katika marathon wakati walipoyatetea mataji yao. Kipchoge ambaye atatimiza umri wa miaka 40 Novemba mwaka huu ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa matarajio yake ni kushinda medali ya tatu ya Olimpiki. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.